I love you. I love you too, baby. Thank you. Huyu ni balozi wetu mpya. She's our ambassador for all the children of Simba. Fatia, you have something to say?
I'm so glad because mimi ni balozi. I'm so glad. I'm so excited to be balozi. Nimekuwa na furaha today. That is my thing. Thank you.
Okay, we are going to go to the next round, okay?
Okay.
Okay? But, you know, we are going to continue fighting and fighting. Yes? We need to continue fighting and going forward. Okay? Okay, good. Asanteni jamani. Asanteni, asanteni.
Timu yako kusonga mbele. Wewe kama unajisikiaje labda kwa dakika moja Tanzania watakufahamu?
Mimi labda nianze kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepiga hatua, yani tumeingia kwenye raundi ya pili. Lazima tuzidishe mapambano, lazima tufanye mazoezi zaidi, lazima tuje na mbinu mpya. Mimi sio kocha, lakini tumewakosa magoli mengi. Possession ya Simba ilikuwa kubwa, kona labda zimefika zaidi ya 10, lakini hatujaweza kupata goli. Lakini mimi bado namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hiyo goli ambayo tuliopata away pale Josh imetusaidia kupita kwenye raundi hii ya kwanza. Lakini lazima tujue kwamba tumeingia kwenye ligi ya wanaume. Kwa hiyo lazima tupambane, tupambane na tupambane. Na mimi ni mwanajeshi, ni mwenyekiti wa bodi wa Simba, kwa hiyo mimi nitapambana na naomba wachezaji na washabiki wajitokeze wa support Simba zaidi. Asanteni sana. Asanteni.
Mo Dewji kukuchagua kama balozi mpya sasa wa Simba Sport Club.
Nimejisikia vizuri na nitaendeleza ubalozi wangu hadi watoto wote waipende Simba.
Na baada ya kupewa balozi huu sasa ni mambo gani ambayo utaenda kumpelekea Mo Dewji ili kuiendeleza klabu hii pendwa ya kwenu?
Nitaenda kufanya vitu vizuri vya kufurahisha na watoto wote wakuwa naipenda Simba, kama hawajui Simba waipende Simba.
Fatia, umeona mchezo wa leo?
Ndio.
Mchezo ulikuwaje?
Ukuwa difficult. Tulikuwa tunakosa magoli vigumu vigumu, lakini Chama alikuwa anapiga tu pasi ngumu.
Na unadhani nini kiongezo pale Simba ili mchezo mwingine katika ligi ya mabingwa barani Afrika ufanywe vizuri?
Timu ya Simba imefanya vizuri leo. Yaani imeongeza sukari kuliko chumvi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Nawapenda sana na vote for me to be the niwe balozi wa Simba.
Shukrani.
Asante.
Jamaa walikaa juu kule.
Wa home na away, kwa maana unavocheza mashindano yenye mechi mbili ya nyumbani pamoja na ugenini, mara nyingi mechi ya pili approach yake huwa inategemea ni nini ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kwanza. Kama ingekuwa Simba anatoka Nigeria bila kupata kitu chochote, kwa maana labda angekuwa amepoteza mchezo wa kwanza, kivyovyote vile tusingetarajia kumuona Sven anapanga kikosi kwa mtindo ambao pengine leo ameupanga. Lakini ukiangalia kwenye mechi ya kwanza tayari Simba alikuwa ana mtaji ambao anajivunia. Ilikuwa muhimu kwenye mechi ya pili ni kulinda huu mtaji, ndio kazi ya kwanza na ya msingi sana. Lakini kitu cha pili ni kuangalia kama unaweza ukaongeza kitu chochote, ndio kazi ya pili. Lakini kazi mama ni kazi ya kulinda kile ambacho tayari Simba ilikuwa imekusha kipata. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yao ya kwanza ilikuwa. Lakini walikuwa wanacheza na timu ambayo wanafahamu kabisa kwamba kama Plateau wanakuja tayari wameshapoteza mechi ya kwanza ya nyumbani, kivyovyote vile hawatocheza kwa woga sana. Kwa namna yoyote ile watacheza wakifunguka, wakiwa wanawaza kwamba hawana tena cha kupoteza. Ni timu ambayo inahitaji goli ili iweze kuona ni namna gani wanaweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo kwa sababu tayari Sven alishaligundua hilo, na ndio maana akaja akapanga timu katika mtindo ambao alitengeneza tahadhari kubwa sana. Ukiangalia sehemu kubwa ya wachezaji alipanga, yani ukiangalia kwenye eneo la midfield alikuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao pengine sio wabunifu sana, lakini wana faida kubwa pale timu inapokuwa haina mpira, lakini pia wana work rate kubwa uwanjani. Watu kama Muzamiru Yasini sio mtu mwenye wasifu mpana sana wa kuona akipiga labda chenga za maudhi ama kupiga pasi za mwisho zenye umaarufu mkubwa, lakini ni mtu ambaye anakupa faida pale timu inapokuwa haina mpira muda mwingi.
Mzamiru.
Akamweka pia mtu kama Hassan Dilunga, wachezaji ambao walikuwa na uhuru angalau wa kushambulia alikuwa ni John Bocco ambaye na yeye alikuwa anaisaidia sana timu pale inapokuwa haina mpira, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akicheza sehemu kubwa ya uwanja kwa namna yake, kasi yake alionayo, ni mtu ambaye anaweza kukunufaisha wakati wote unapokuwa naye kikosini. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho Sven alikifanya ni kwenda kwa tahadhari na hakuwadharau Plateau. Unajua kitu kibaya pengine ambacho wengi tulikuwa kinachowafanya wengi wawe wanahoji pale kabla ya mechi kuanza, walikuwa wanahoji kikosi kwa sababu ya kuwadharau Plateau. Lakini ukweli ukitazama namna ambavyo pengine hatukupata tu fursa ya kuwaona sana kwenye mechi ya kwanza ambayo access ya kuiona ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa namna ambavyo mechi ya leo binafsi mimi nimeona, nimegundua kwamba wale jamaa hawakuwa watu wa kupuuzwa. Kama timu imekaa miezi karibu 7 bila kucheza mechi yoyote ya kimashindano, lakini wamekuwa wako vile walivyo, ni wazi kabisa ni moja ya timu bora kabisa ambayo Simba imeweza kukutana nayo, na ndio maana hata mwalimu pia wa Simba Bwana Sven aliheshimu hilo, wala hakuendeshwa na maoni ya walio wengi, bali aliendeshwa na namna ambavyo aliwaona wapinzani wake kwenye mchezo wa kwanza, na yeye akajua ni namna gani aweze kuapproach mechi ya pili. Binafsi naona alikuwa perfect sana kucheza kwa kuwaheshimu, na mwisho wa siku akapata kile ambacho Simba ilikihitaji katika mechi ya leo.
Luis Miquissone Edgar amekuwa ni star wa mchezo kwa mara nyingine. Alikuwa ni star wa mchezo kule Nigeria, alikuwa ni sababu ya kupatikana kwa goli ambalo leo linaivusha Simba kwenye hatua inayofuata. Amekichafua sana. Kila eneo unamkuta, kila sehemu ya uwanja unamkuta Luis Miquissone. Kidogo namna ambavyo umemshuhudia mchango wake kwenye timu leo, bila ubishi alikuwa kwenye kiwango bora kabisa.
Nakumbuka siku moja alishawahi kusema hapa kwamba tuna bahati sana ya kama nchi katika ligi yetu kuwa na mchezaji wa aina ya Jose Luis Miquissone. Na nikasema siku moja kwamba of course huwezi ukamfananisha na the likes of Messi kwa sababu tayari Messi amekwisha tengeneza ufalme wake, lakini unamwona Miquissone, unamwangalia ufananisho wake, unamwangalia Arjen Robben, kwa wale ambao wanafuatilia soka. Unajua siku hizi bahati nzuri watu wengi wanafuatilia sana soka la nje.
Kweli.
Pamoja unamwona Arjen Robben alivyokuwa msumbufu, namna ambavyo katika space anaweza akafanya lolote la kuwadhuru, anaweza akachukua wachezaji wawili watatu wa timu pinzani kwa maana ya kuwapiga chenga, supplier mzuri sana wa mipira kwa maana pasi zake ni za hatari sana. Kwa hiyo sio